Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No.
Rais mstaafu hapa nchini Kenya, hapa namzungumzia Uhuru Kenyatta:Muache amewaonya viongozi wa Afrika dhidi ya kutegemea misaada ya kigeni kupita kiasi baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada ya kifedha kwa mataifa ya nje. Haya yote Uhuru alikuwa akizungumza katika mkutano wa usalama wa afya Afrika Mashariki wa mwaka wa 2025. Hiki hapa kipande cha video ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
And also as Africans, not to wait for others to come to our rescue. As I told you, our excitement when we watched CNN and BBC and everybody else celebrate these new vaccines that were being rolled out. But as we were celebrating, watching the TV, none of this was coming to us. So my friends, any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mabaki imebaki, mujisaidie ile kidogo kidogo tu, mtupiwe tu mkule huko kando, eh? Hata mtapatiwa bure kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza, nyinyi sasa shauri yenu. So you have to actually see how we ourselves are at the center of the discussion of any future pandemic that may occur, and how we as Africans are going to be prepared with our own resources, with our own vaccines, with our own research, with our own academia, with our own private sectors, to prepare ourselves to face any future challenges.